Wiki moja iliyopita video ya Ubuyu ya Alikiba iliondolewa pale YouTube kwa sababu ambazo zilielezwa kuwa ni madai ya hakimiliki kutoka kwa msanii wa Kongo ambaye anajulikana kwa jina la Sapologuano Odenumz. Management ya Alikiba Kings Music imetoa taarifa rasmi ya kurudishwa kwa video hiyo kwenye channel yake ya YouTube. Nitakusomea taarifa hiyo ambayo wameitoa Kings Music, lakini baada ya hapa nitazungumza na Sapologuano ambaye alihusishwa kuiondoa video hii, kama amehusika kwa namna moja ama nyingine na nini ambacho kinaendelea. Nitakusomea taarifa hii ambayo imetolewa na Kings Music. Inasema, tunapenda kuwajulisha rasmi kuwa video ya muziki Alikiba Ubuyu ambayo awali iliondolewa kwenye YouTube kutokana na tuhuma za hakimiliki za udanganyifu, sasa imerudishwa kikamilifu kwenye jukwaa hilo. Hapo wameweka link ya kwenye taarifa yao. Uondoaji huo ulitokana na watu wasioidhinishwa waliotumia kwa makusudi vibaya mfumo wa kuripoti ukiukaji wa hakimiliki kwa kutumia majina ya uongo na madai ya uongo. Tuwe wazi kabisa, madai haya ya mtu wa tatu dhidi ya kazi yetu ya sanaa ni ya kushtua, ya uongo, kuhuzunisha na hayakubaliki kabisa. Tunachukulia tukio hili kwa uzito mkubwa. Madhara yaliyosababishwa kwa upande wa biashara yetu na zaidi kwa msanii mwenyewe ni makubwa. Tukio hili si usumbufu tu kwetu kitaalam, bali ni shambulio la moja kwa moja kwa uadilifu wa kisanaa, uaminifu wa hadhira yetu na maisha ya wasanii katika sekta nzima ya ubunifu. Tayari tumeanza uchunguzi wa kisheria na yeyote atakayebainika kushiriki katika udanganyifu huu atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hili sio tishio kwa Alikiba tu, ni tishio kwa mfumo mzima wa ubunifu. Pia ingawa ushindani ni jambo la kawaida katika biashara ya muziki, matendo ya hila kama haya hayapaswi kuwa sehemu ya tasnia yetu. Tunalaani vikali tabia hii, si kwa ajili ya kumtetea Alikiba pekee, bali kwa niaba ya wasanii na wabunifu duniani, na hasa kwa kulinda hadhi ya muziki wa Bongo Flava na tasnia ya muziki wa wasanii wa Tanzania. Kwa mashabiki wetu waaminifu, tunawashukuru kwa subira yenu, sapoti yenu imara na imani yenu katika nguvu ya muziki. Tunatoa pia shukrani za dhati kwa wote waliochangia katika kutatua swala hili kwa haraka na kwa haki, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa heshima na shukrani, Kings Music. Mwisho wa taarifa ambayo wameiandika. Hapa kwenye line nipo moja kwa moja na msanii Sapologuano kutoka Congo pale, ambaye alishutumiwa kwamba alihusika moja kwa moja na uondoaji wa video hii. Sapolo, mara mwisho tulizungumza hapa na wakati tunazungumza ilikuwa video ya Alikiba ya Ubuyu ilikuwa imetolewa pale kwenye channel yake ya YouTube na jina lako lilitokea pale Sapologuano Odenumz, kwamba ulikuwa umehusika kuiondoa hiyo video, na tulivyozungumza ukasema kwamba ulikuwa haufahamu chochote na ukasema kwamba utafanya mawasiliano na meneja wako ambaye yupo Marekani ili kujua kama yeye alihusika ama nini ambacho kimetokea.
Yeah.
Uongozi wa Alikiba umetangaza rasmi kwamba video hiyo imerudi kwenye channel yake ya YouTube na sasa pia ukitazama inaonekana hapo. Unaweza kutuambia ni nini hasa kilitokea?
So baada ya uchunguzi, maana mimi na timu ya Alikiba tumejaribu kupambania hili swala. Baada ya uchunguzi tumegundua kuna watu wamechezea jina langu. Kwa hiyo mimi pamoja na timu ya Alikiba tumejaribu kutumia watu wa YouTube baadhi ya email kama kwa siku nne hivi, tukiwaaminisha kuwa sisi sio wahusika zaidi wa hilo swala, waweze kurudisha kazi ya brother Alikiba. Kwa hiyo tumefanyikisha jana, wamerudisha, ya ndio ilivyokuwa. Yes.
Na katika uchunguzi ambao mmeufanya, mmegundua ni kina nani ambao walikuwa wanafanya mchezo huo?
So mpaka sasa tujawafahamu, maana walikuwa wanatumia kila kitu changu, majina. Kwa hiyo nimeongea na mtu ambaye anasimamia vitu vya Alikiba, tunajaribu kutafuta ikiwa ni mhusika ni nani, tuone namna gani atachukuliwa hatua.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu hao walitumia email yako wewe, wakatumia YouTube channel yako, ama ni nini ambacho kilifanyika? Kwa sababu inawezekanaje mtu kutumia email yako akatumia channel yako ambayo pia video ipo na channel ina jina lako? Otherwise labda walikuwa wamekuhack ama kuna kitu gani kilifanyika? Yaani waliwezaje kutumia taarifa zako kuzuia video ya Alikiba?
So vitu zaidi wametumia majina ile ambayo ni Sapologuano Odenumz pamoja na wimbo wangu. Kwa hiyo ndio vitu waliaminisha YouTube kuwa mimi ndo nahitaji wavute ile kazi. Kwa hiyo YouTube nayo ikaamua. Unajua YouTube kuna muda unachukua maamuzi bila kufuatilia zaidi. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Kuna watu ambao ulikuwa hauendi nao sawa, ambao wakaamua sasa kufanya hivyo vitu kutokea huko Kongo, au kuna watu ambao hawaelewani na Alikiba ndio ambao walifanya?
Cha kwanza kutokana na Na vitu ambavyo vimetokea, nahisi kuna watu upande wa huku kuna kitu walikuwa wanakitafuta kutoka kwa Alikiba, sijui kama ni nini, ndio wameona watumie majina yangu afu waonekane kama wao ndio wanasaidia hicho kitu ili wapate kitu fulani kutoka kwa Alikiba. Bahati nzuri bado nachunguza na nafikiria nitajua tu mhusika.
Hao watu wanatokea Congo, sio Tanzania.
Yako inaweza ikawa Kongo au Burundi, kwa hiyo ni bado nachunguza zaidi.
Kuna namna ambayo imekuathiri kwa sababu wewe ndio jina lako lilitokea hapo na ikaonekana wewe ndio uliondoa video hiyo ya Alikiba.
Ya, imeniharibia sana kwa sababu unajua nafanya kazi na Watanzania, so na nahitaji pia support kutoka kwa mashabiki. Sasa kitu ambacho kinatokea hivyo inakuwa inaniharibia, mashabiki wanakuwa wanatoa ile uaminifu zaidi na support inakuwa ndogo sana, wanaona kama huyu mtu anakuwaje tena kutafuta kazi na vitu kama hivyo.
Nini sasa ambacho kinaendelea baada ya kuwa ngoma ya Alikiba imerudishwa kwenye channel yake ya YouTube? Management yake wanazungumza nini na wewe?
No, uongozi wa Alikiba tunaongea nao vizuri tu, sema tu baada ya kazi kurudia, maana niwaambie tayari wamenitumia email kuwa kazi imerudia. Maana mimi ndio nilikuwa natumia nani, nilikuwa natumia watu wa YouTube nani maujumbe, yani wao wananitumia nani message, mimi nawazituma kwa watu wa YouTube ili waweze kurusha kazi yao. Kwa hiyo hiki ambacho tumebaki tunaongea na watu wa Alikiba ni kwamba tutafute mtu zaidi ambaye amehusika ili achukuliwe hatua, maana ameniharibia mimi pia yeah.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki, hasa mashabiki wa Alikiba ambao najua walikuwa wameikosa ngoma hii na sasa hivi imerudishwa hapo YouTube.
Ya, cha kuambia watu ambao wanafuatilia ni kwamba kitu ambacho watajua kwamba mimi sikuwa mhusika na tumejaribu kupambana na management ya Alikiba na watu wake ambao walikuwa wananitafuta. Kwa hiyo tumepambana kama kwa siku 4 ama 3 hivi na tumefanikisha kazi hii imerudia. Kwa hiyo wanaweza kutizama tena video yetu wakaenjoy zaidi.
Huyo ni Sapologuano, nimepiga naye story hapa. Sasa haya ni baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kwenye mitandao baada ya taarifa hiyo ya kurudi kwa wimbo wa Alikiba Ubuyu. Mmoja ya watu ambao wameandika maoni kwenye ukurasa wa Kings Music Records ni Official De Jumbo ambaye anasema, sema inabidi mjitathmini haswa cause hili tatizo la YouTube ya Ali kushambuliwa halijaanza leo. Why kila muda Alikiba mara agande kutopanda trend, mara video kushushwa. Alikiba amekuwa akipata changamoto ya YouTube mara kwa mara, jambo ambalo linakatisha tamaa kwa mashabiki na wadau pia. Kuna shabiki mwingine hapa ameandika, anasema management ichunguze na hilo swala, vipi account ya King ilikuwa imeshafikisha subscribers 2,900,000 mwezi jana tu, umerudi kwa 2,000,000, au wafuasi wengine wameenda wapi kwa siku moja? Anaitwa Fire Plum ameandika hivyo. Na kweli ukienda kwenye channel ya YouTube ya Alikiba utaona kwa sasa kuna subscribers milioni 2.12. Kwa hiyo inawezekana wakaongezeka. Hii ni kwa muda ambao ninazungumza sasa. Kuna huyu ameandika ujumbe mrefu sana, anasema tunataka muwe serious na mambo kama haya. Kings Music Records official Alikiba. Inawezekanaje msanii mkubwa kama King Kiba anashushiwa nyimbo na views kushushwa na nyinyi mko, na kama kuna watu wanawachezea, kwa nini msifanye uchunguzi na mkawafungulia mashtaka? Maana kila siku King anafanyiwa hivi, lakini hakuna mnachofanya. Kiukweli hii kitu inaniuma sana mimi kama shabiki, nikiona msanii mkubwa kama King Kiba anafanyiwa hivi, maana watu wanaomsimamia Kings Music Records official Kiba. Akamtagi na Mwijaku hapo. Then akaendelea anasema kwamba King Kiba si wa kufanyiwa hivi kila mara, mnatakiwa kuliangalia hili maana linamshushia heshima yake. Ukiangalia Ubuyu ingekuwa imefikisha zaidi ya views milioni 1 au 2 sasa hivi. Hayo ni maoni ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa Instagram baada ya taarifa hiyo kutoka. Una maoni gani? Niandikie hapo chini. Mimi naitwa Ibrahims.